Waweza kuwa na pingamizi hapa na pale, lakini kwa kuwa nimekuwa tayari kumtumikia Mungu katika huduma hii, sirudi nyuma, sipiti kando, sikatishi shortcut. Niko tayari kwenda, nimenyoka, kwa maana utayari ni ufunguo wa safari, ni ufunguo wa kupata vile ambavyo navihitaji. Niko tayari kuitika kwa lolote ambalo Mungu atahitaji nilifanye katika utumishi huu. Haijalishi litakuwa ni tamu au litakuwa na uchungu, litakuwa na ugumu, litakuwa na wepesi. Niko tayari kumtumikia Mungu kunalipa. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninapenda kukualika katika kipindi kingine na mfululizo wa vipindi vyetu vya ujenzi makanisa. Siku hii ya leo ni siku ambayo nimekuandalia kipindi na mada nzuri ambayo inaitwa misingi ya huduma ya ujenzi makanisa. Iko mitano. Msingi namba 1 ni hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu kwa lugha nyingine tungeweza kusema ni utakatifu. Hofu ya Mungu inamfanya mtu awe na nidhamu binafsi. Haijalishi ya kwamba hakuna mtu akuonaye. Ukiwa na hofu ya Mungu utajitawala, utakuwa huru. Imekuweka huru. Katika Rumi sura ya 8 na mstari wa 2, soma, utakutana na hilo andiko. Lakini pia katika Yohana 8 mstari wa 34, ukiwa na hofu ya Mungu, haijalishi uwe na pesa nyingi kiasi gani, pesa kama sio zako zitabaki kuwa ni salama, kwa sababu una hofu ya Mungu. Haijalishi una mapungufu ya kiuchumi kiasi gani, kwa kuwa una hofu ya Mungu utashawishiwa kutumia fedha ambayo sio yako, maana una hofu ya Mungu. Una hofu ya Mungu, pesa hiyo itabaki kuwa ni salama. Mpendwa msikilizaji, mimi nimekubali, nimeamua kuishi maisha yenye hofu ya Mungu. Ninasema kweli ndani ya moyo wangu ya kwamba pesa haiwezi kunitawala, mimi nitaitawala. Maisha yangu yataongozwa na Mungu mwenyewe. Baraka zangu zitaletwa na Mungu mwenyewe. Nitaishi katika hofu ya Mungu. Pendwa msikilizaji, ninakualika ukijaliwa kuungana nami katika huduma hii, msingi huu wa hofu ya Mungu. Ninaamini bila shaka unalijua hilo pia na umejipanga kuliishi hilo. Hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ni msingi namba 1 wa huduma ya ujenzi makanisa. Hofu ya Mungu. Msingi namba 2, uaminifu. Uaminifu ni bidhaa adimu duniani. Katika Zaburi 12 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Bwana uokoe, maana mcha Mungu amekoma, maana waaminifu wametoweka katika wanadamu. Uaminifu ni mtaji wa kukubalika na Mungu na mtu yeyote mungwana. Uaminifu ni tiketi ya kupanda ngazi isiyopandwa na wengi. Uaminifu ni ufunguo wa kuingia mlango wowote, kuketi meza moja na wafalme na kupata fursa za kujitawala na kutawala na wala si kutawaliwa. Katika Zaburi 101 mstari wa 6 neno la Mungu linasema, macho yangu yatawaelekea waaminifu, hao wakae nami. Yeye aendaye katika njia kamilifu ndiye atakayenitumikia. Pendwa msikilizaji, uaminifu unalipa. Mtu mwaminifu huitawala fedha badala ya kutawaliwa nayo. Pendwa msikilizaji, mimi mwenzio napenda kuwa mwaminifu, nimeamua kuwa mwaminifu. Nasema kweli, fedha haitanitawala bali mimi nitaitawala. Sitakuwa mtumwa wa fedha, bali fedha itanitumikia kwa ajili ya Bwana. Kwa upande wako mpendwa msikilizaji, endapo utakuwa umejaliwa kutumika pamoja nami, bila shaka utakuwa umejipanga kuenenda na msingi huu wa uaminifu. Uaminifu ni msingi namba 2 wa huduma ya ujenzi makanisa. Uaminifu. Msingi namba 3, utoaji. Utoaji ni kanuni ya kupokea. Utoaji ni uwekezaji unaolipa pasipo kubahatisha. Utoaji ni akiba kwake yeye atoae na kizazi chake. Utoaji wa kumaanisha unauma wakati wa kutoa, lakini unafurahisha na unafariji wakati wa kupokea. Maandiko matakatifu katika Zaburi 126 mstari wa 6 unasema, ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu zake za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Unapopanda unatoa, unapovuna unapokea. Utoaji. Mpendwa msikilizaji, mimi nimeamua kubarikiwa kupitia utoaji, na utoaji huu nimejikita hasa hasa katika huduma hii ya ujenzi makanisa. Hapo ndipo mahali pangu, sifanyi ajizi. Hapo ndipo ninapobarikiwa. Nimekubaliana na Mungu wangu, baraka yangu ipo hapo. Utoaji. Nasema kweli ndugu yangu pendwa msikilizaji, utoaji unalipa. Nipende kukualika pia, ikupendeze kuingia katika huduma hii ya utoaji kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya kazi hii aliyotuitia, kutegemeza utumishi katika kuharakisha kazi ya ujenzi makanisa, na Mungu atakubariki kweli kweli. Utoaji ni msingi namba 3 wa huduma ya ujenzi makanisa. Msingi namba 4, utayari. Utayari. Hakuna kinachoweza kufanyika mtu asipokuwa tayari. Safari huanza mtu anapokuwa tayari. Unapokuwa na utayari, hakuna kusukumana, hakuna kuvutana, hakuna kusita sita, maana kuna utayari. Utayari. Katika maandiko ya neno la Mungu tunakutana na neno la utayari katika Efeso 6 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, na kufungiwa miguuni utayari tupatao kwa injili ya amani. Utayari. Pendwa msikilizaji, mimi nimeamua kuwa tayari katika utumishi huu. Niko tayari, niko tayari kwa safari, niko tayari kwa utumishi huu. Ijapo mwendo waweza kuwa na utata hapa na pale, waweza kuwa na pingamizi hapa na pale, lakini kwa kuwa nimekuwa tayari kumtumikia Mungu katika huduma hii, sirudi nyuma, sipiti kando, sikatishi shortcut. Niko tayari kwenda, nimenyoka, kwa maana utayari ni ufunguo wa safari, ni ufunguo wa kupata vile ambavyo navihitaji. Niko tayari kuitika kwa lolote ambalo Mungu atahitaji nilifanye katika utumishi huu. Haijalishi litakuwa ni tamu au litakuwa na uchungu, litakuwa na ugumu, litakuwa na wepesi. Niko tayari. Kumtumikia Mungu kunalipa. Na kualika mpendwa msikilizaji, na wewe uwe tayari. Twende sawia katika utumishi huu. Ujenzi makanisa ni huduma inahitaji uwe tayari, maana huu ni msingi namba 4 wa huduma ya ujenzi makanisa. Utayari. Msingi namba 5, ushirikiano. Hakuna ushirikiano wa mtu mmoja. Isalenge la kiroho si lolote isipokuwa ni ushirikiano katika kutenda jambo ambalo limekusudiwa. Ushirikiano. Uti wa mgongo wa huduma hii ya ujenzi makanisa ni ushirikiano. Nguvu kubwa imejificha katika msingi huu wa ushirikiano. Ushirikiano. Ushirikiano wa kimtandao duniani kote, Global Collaboration, unafanya maono haya ya ujenzi makanisa kuwa laini, kuwa yanawezekana na pia kuwa dhahiri. Ushirikiano. Mpendwa msikilizaji, tumeumbwa ili tushirikiane. Adamu hakutosha, akaumbiwa Eva ili washirikiane. Hivyo ni dhahiri kwamba Isalenge la kiroho lilianza kwa Adamu na Eva, hapo ambapo Mungu aliwaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Mwanzo 1 mstari wa 28. Ushirikiano. Maana yake neno hili kama siyo kwamba mshirikiane. Katika Isaya 41 mstari wa 6, neno la Mungu linasema wakasaidiana kila mtu na mwenzake. Ushirikiano. Niseme nini ndugu yangu? Mimi nimeamua kuwa na ushirikiano na wewe. Ninakualika tushirikiane. Ninakualika tuwe pamoja katika kufanikisha huduma hii ya ujenzi makanisa. Ninahitaji sapoti yako. Usikiapo maneno haya, ni msingi ambao ninakuhitaji. Nimekwambia ushirikiano ni uti wa mgongo wa huduma hii ya ujenzi makanisa. Hivyo karibu, twende pamoja, tushirikiane, tujenge makanisa, miundombinu ya kuabudia yenye ubora na hadhi ya kumtukuza Mungu. Twende pamoja, tushirikiane. Ushirikiano, msingi namba 5 wa huduma ya ujenzi makanisa. Pendwa msikilizaji, ninapenda kwa siku ya leo niishie hapo, lakini kabla sijaenda kukuaga, nipende kukujulisha Katika kipindi kitakachofuatia cha Ujenzi Makanisa, ni mada ipi nitakayokuletea? Pendwa msikilizaji, mada itakayofuatia ni nzuri, nayo itakuwa inaitwa Global Donor kwa lugha moja, lakini pia ni mfadhili wa ujenzi makanisa. Mfadhili wa ujenzi makanisa. Hapo utakwenda kupata nafasi ya kuelewa mfadhili huyu ni yupi, mfadhili huyu atafanya nini, na pengine utapenda kujielewa nafasi yako iko wapi katika utumishi huu. Ni wakati huo nitakwenda kukuonyesha ni jinsi gani wewe utahusika na jinsi gani utaweza kuwasiliana nami. Basi kuna mambo mazuri, nikukaribishe, usipende kukosa kipindi hicho. Baada na au ndani ya wiki moja kipindi hiko kitakwenda kutolewa. Niseme nini basi? Napenda kukuaga kwa siku ya leo. Mungu akubariki. Bye.